Video iliyopita tuliweza kuangalia kwa nini nyumba za contemporary zinaweza kuvuja, tukaangalia sababu zake. Kwa mfano tukaona kwamba kuna swala zima la ulalo mdogo wa bati, bati limelala sana, misumari kuvujisha, misumari tena mtu hajapiga vizuri na ile ambayo haitakiwi, lakini pia maungano bati hafifu, overlapping kati ya bati na bati kuna nafasi ndogo, lakini pia maungano ya bati na kuta hajakaa vizuri, bati kubonyea. Unakuta bati mafundi wamekanyaga au mtu amepanda juu amekanyaga mpaka limebonyea. Lakini pia maji kutuama kwenye bati au gata, mwisho wa siku panavujisha. Gata dogo isilotosha, down pipe isiyotosha, down pipe haipitishi, haina uwezo wa kupitisha maji mengi ambayo yanakuja na mvua. Lakini pia waterproofing, hujafanya waterproofing nzuri katika kutengeneza physical, lakini pia pamoja katika kupaka. Lakini vitu vingine ambavyo nataka niongezee hapa, inabidi uwe navyo makini na uchukulie makini na uangalifu. Hakikisha kwamba gata yako inakuwa kubwa, mtu kuweza kupita tu, hata yule fundi anavyojenga aweze kupita kwenye gata lako. Kumbuka hili ni gata la zege. Lakini pia gata lenye ulalo wa maji. Hakikisha gata lako inakuwa linaweza kupitilisha maji, sio maji yanatuama. Tumia bati imara na geji kubwa. Sasa hapa kuna sababu nyingine watu unakuta kwa sababu ni contemporary bati hazionekani, anaweka bati zile ambazo za bei ndogo, ambazo sio imara, zina geji ndogo. Tumia bati zenye geji ambayo iko sawa vizuri. Mimi nasema tumia bati ya geji nzuri 28 huko, tumia. Kwa sababu ukiweka geji dogo baadaye maybe likianza kusumbua watu wamekanyaga kule, kumbuka kwa sababu ina ulalo mdogo, kwa hata mtu akanyaga linabonyea kwa urahisi, tofauti ingekuwa limelala sana. Kwa tumia bati yenye geji kubwa. Lakini pia tu tumia bati lile, tumia bati la rangi. Tumia tu bati la rangi. Na kushauri tu ili kwamba ni nini, hata swala zima la kupata kutu lisisumbukane, kwa sababu maji yanapokuwa yanateleza pole pole, reaction kwenye bati inaweza kaja ikatokea. Kwa tumia bati yale mabati ya rangi. Kwa nasema pia tumia mabati ya migongo mipana. Usitumie sawa hii ya round migongo mipana ile, tena ni ile migongo mipana ambayo iko jirani jirani, ambayo nazungumzia hasa ni kwa sababu ya mtu kukanyaga bati zile pale. Akikanyaga zile bati mafundi yanayotengeneza kule. Sasa hizi bati hizi za miduara duara hizi sometimes zinaweza zikakusumbua. Sisemi usitumie, lakini nakushauri tumia za migongo mipana ile ambayo iko jirani jirani, sio ile ambayo iko mbali mbali. Lakini pia usitumie vigae kabisa. Vigae hivi usitumie kabisa, tumia bati. Lakini kumbuka kuweka kizibo, kichujio kwenye down pipe. Kwenye down pipe ambayo ni kuonesha ilikuwa ni hapa hizi. Hapa kama kile kichujio cha bafuni kile kwenye maji ya bafuni, hakikisha hapa unaweka kile kichujio hapa. Kwa sababu matakataka yanapokuwa yanakuja pale yasije katuama yakaharibu gata lako na hizo pipe zako. Kwa hiyo tumia pale, lakini pia uhakikishe unakuwa unasafisha mara kwa mara. Takataka zisiweze kuwa zinakaa kule, unasafisha mara kwa mara. Lakini pia matumizi ya ngazi. Sasa ngazi zinaweza zikawepo kusaidia watu kupanda juu kule, alafu watu wakawa wanapanda mara kwa mara, anaenda anakanyaga bati mpaka zinapinda, zinavunjika. Na kweli zinavunjika, zinatoa nyufa. Lakini pia sometime kutokuwepo kwa ngazi pia mtu anapandia sehemu yoyote anaenda kukanyaga bati. Kwa kama ngazi ziwepo sehemu ambayo itamdirect mtu aende moja kwa moja kwenye gata itakuwa ni vizuri. Yaani kwa maana asianze kukanyaga mabati yako ovyo ovyo. Lakini kama utaweza kuzicontrol ngazi mtu asiwe anapanda kule juu kule. Kwa hapo ni lazima kuwa makini, utajua namna gani utaweza kucheza nayo. Kwa hapa ni matatizo ambayo nikuelezea ya kwa nini nyumba za contemporary kwenye kuvuja. Sasa kwa it means lazima inspection ifanyike. Inspection ishafanyika kujua tatizo haswa ni nini. Sasa nikisema tatizo haswa ni nini, kwa hiyo unaweza kugundua maji yanavuja kwenye gata yako. Kwa hiyo itabidi gata yako uweze kurekebisha. Lakini unaweza kugundua kwamba maji yanavuja kwenye gata yako sio tu just kuziba, unakuta kugundua kwamba labda gata yako sio imara, linapinda. Kwa tatizo kumbe sio tu kuvujisha gata, gata yako alikuwa imara, ukuijenga vizuri. Kwa hiyo inabidi uende moja kwa moja kwenye tatizo lako kwenda kurekebisha, kwenda kulijenga gata upya. Au unakuta bati zako ndio hivyo nyingi zimesha kanyaga kanyagwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hamna sehemu ya watu kuweza kukanyaga vizuri wanapokuwa wanapanda kule juu kule. Kwa hiyo inabidi utengeneze, sawa ni kutoa hizo bati kuweka mpya, lakini pia urudi uje kutatua tatizo haswa, kumbe hamna sehemu nzuri ya watu kuweza kukanyaga. Uweze kurekebisha na sehemu gani watu watakuwa na kanyaga, au uweke utaratibu mzuri, root cause analysis. Lakini pia unaweza kukuta okay, maybe ni swala zima la nini, unakuta bati zako kumbe zimeshaanza kuoza, utumie bati za geji ndogo, kubadilisha bati za geji upya. Lakini baadaye unaweza kugundua pia mbao pia wenyewe zimeshaanza kuoza. Kwa hiyo lazima ufanye inspection ugundue tatizo haswa ni nini na hiyo tatizo limetokana haswa na kitu gani. Sometimes with poor designing.
Design yako kufanyika vizuri, kutumia wataalamu inavyotakiwa. Kwa hiyo ni vizuri uweze kurekebisha hayo mambo hayo hapo. Kwa hiyo hapo nimekupatia sababu kadhaa za kuweza za nyumba za contemporary kuvuja na magari ya kurekebisha. Nimekuelezea kujua kwa maana kwamba sio tu angalia kwenda kutatua tatizo, jua na sababu yake hasa hiyo pekee tatizo, alafu uweze kuzitatua hizo tatizo hizo hapo. Na usiogope kama sometimes inabidi utoe bati zima, toa. Kama sometimes inabidi uweze kubomoa gata, bomoa. Kama sometimes inahitajika, sisemi ubomoe, ila fanya wewe, fanya na nini wewe mwenyewe inabidi uweze kutumia akili vizuri. Unajua kuna tatizo nyingine ukasema kwamba utatue kienyeji yenyeji alafu usitatue vizuri na baadaye mwakani ikakusumbua. Sasa kwa mfano vipi unakuta bati lako zimelala kidogo sana. Sasa hapo ni swala zima kuangalia zimelala kwa kiasi gani. Nikwambia kwamba okay sawa, anaweza zikalala zaidi ya nyuzi 10, lakini ukiweza kuweka kama nyuzi 10 it's okay, weka nyuzi 10 unavyojenga kama inawezekana, lakini sisemi haiwezekani kuweka nyuzi ngapi huko, pungufu ya 10 inawezekana, ila tu ni umakini wako wewe mwenyewe, umakini wako mwenyewe, lakini pia inategemeana pia na design yako itakavyokuwa. Kwa maana kwamba aina ya bati, maji yatakuwa yanateremka, urefu wa maji kuteremka na vitu kama hivyo hapo, lakini pamoja na specification ambazo wameandika kwenye bati. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo wewe mwenyewe inabidi uwe navyo makini, alafu ni kazi sasa ya mtaalamu wako kuweza kuhakikisha mambo yako yanakaa vizuri. Lakini pia hiyo nimekupatia highlights ya hizi nyumba namna gani ya kuweza kurekebisha. Sasa kwa wanaohitaji huduma ya inspection tunafanya kwa njia ya online na physical. Wa inspection kwa njia ya video WhatsApp call, na gharama zetu ni nafuu popote pale ulipo duniani. Lakini pia physical pia, sasa physical tuko limited kwa maeneo ya Tanzania zaidi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Lakini pia kwa watu wanaohitaji kujenga nyumba nzuri, ukiingia kwenye website ya Makazi ziko nyumba nzuri pale kama unaweza kuziona www.makazi.network. Zipo nyumba nzuri za aina mbalimbali, unachagua. Ziko nyumba zaidi ya 400, unachagua zile ambazo zinafaa kujenga Tanzania, Afrika, na unaweza ukafanya malipo moja kwa moja mtandaoni kama unavyoziona pale www.makazi.network. Lakini pia unaweza ukaja ukachagua nyumba kulingana na idadi ya familia ngapi, unaweza ukachagua nyumba kulingana na idadi ya magorofa, ukubwa wa kiwanja, idadi ya vyumba, vyumba na dressing room. Ukaja kuchagua nyumba kulingana na idadi ya vyumba mbalimbali, sebule, unaona pale kuna mambo ya dining, kitchens. Ukachagua nyumba kulingana na specifications unazotaka wewe, public toilet, veranda, hadi urefu, ukubwa wa jengo. Unataka nyumba ambayo ujenga nyumba ile ambayo unaweza ukamudu gharama zake. Kwa hiyo unaweza ukachagua nyumba ambayo unaweza ikatosha kiwanja chako, inaweza ikatosha kiwanja chako, lakini labda ikatosha kiwanja chako sasa unataka nyumba ambayo urefu hauzidi mita 14.5, lakini unataka nyumba ambayo tofali zake, tofali za msingi zizidi tofali labda ni 2000. Katikati ya 1500 mpaka 2000. Lakini pia unaweza kuchagua nyumba kulingana na style, ziko style kadhaa ambazo unachagua. Sasa mimi nimechagua contemporary, lakini nataka nyumba ya vyumba viwili. Haya, nachagua hapa vyumba viwili. Pap, kwanza ukachagua nyumba kulingana na wewe unavyotaka. Specifications zako ambazo unataka wewe. Lakini pia unaweza download application. Ukadownload application Play Store, lakini pia na App Store pia, andika makazi.network. Kwa hiyo ukishachagua, ukishafungua nyumba, tuwashuma nyumba ambayo tumefungua ni hii hapa. Utaona detail nzuri kabisa pale. Utaweza kuona detail nzuri kama unavyoona vile. Utaweza kuona nyumba inavyoelezea, picha zake pande zote, ID ya nyumba, nyumba nzuri za kisasa. Zipo nyumba nyingi zaidi ya 400 na zinazidi kuongezwa zinazofaa kujenga Tanzania. Haya, unaweza kuona jinsi ramani yake ilivyo pale. Haya, unaweza kununua ramani hapa moja kwa moja mtandaoni, popote pale ulipo Afrika, duniani unapata. Kuna watu wanatoka wako Zambia, wako Ghana, wako Zanzibar, wako Kongo huko, wanachukua ramani hapo, wanajenga nyumba nzuri, wanafurahia. Haya, utaweza kuona size ya kiwanja. Hii nyumba inahitaji kiwanja kisipungue square mita 400, lakini pia mita 19 kwa mita 19, au kwa mfumo wa feet ni mita ngapi, kwa mfumo wa steps za miguu ni mita ngapi, details za nyumba ukaziona pale. Lakini pia kuna swala zima unaweza kaangalia pia na swala zima makisio ya gharama za ujenzi. Gharama ya kujenga msingi wa nyumba inaonyesha pale ni shilingi ngapi.
Shingapi kuta, zege shingapi, paa shingapi. So unafika unachagua nyumba unayotaka wewe mwenyewe na unaona details zote. Hata kwa wale sema okay, mimi siwezi kujenga nyumba lakini naweza nikafanya nini? Nikasema nifanye kilimo. Unaweza ukachagua pale sasa nataka nifanye kilimo cha nini? Nataka nifanye biashara bodaboda. Biashara bodaboda, basi details zake unaambiwa ufanye bodaboda ngapi na uweze kunufaikaje. Tuwasiliane kwa namba ya 0657 68 52 68. Makazi Network. Timiza nyumba ya ndoto yako.